Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification baada ya kengele kuja chini. Ya ni Ishoboy hapa Masesyo TV, ndio utapata update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Yes, na leo nimeona nikusogezei hapa mezani ili tujumuike wote. Ya leo nimekuletea update kali kama hii hapa kuhusiana na msanii anayetamba na kibao cha Kanyaga, na muongelea DiamondPlantinumz. DiamondPlantinumz tunaona ametoa ngoma yake ya Kanyaga, ina trend na make headline all over the world, wanaisikiliza ngoma ya Kanyaga. Yeah, DiamondPlantinumz juzi kati alikuwa anazindua Wasafi Festival ambao aliongea maneno machache japokuwa mashabiki wengi, yes, yeah, mashabiki wa Alikiba yani wanadai kuwa DiamondPlantinumz anatumia uchawi kuloga trending za YouTube. Yani leo leo tayari, yani Diamond kama tunavyojua yeye ndo amevunja masaa 13 kwa kupanda YouTube chapu. Je, tunafikiria ni msanii wa aina gani ambaye anafanya makubwa kama hayo? Yeah, Twitter, yani kwenye Twitter watu walikomenti mambo mengi ikiwemo ni yani shabiki mmoja DiamondPlantinumz anayefahamika kwa jina la Henry Dani alikomenti, bado kuna watu mpaka leo wanamfananisha Diamond na msanii wa hapa Tanzania. Hivi una vigezo gani? Kipi maana, yani kipi kinachofanya umfananishe DiamondPlantinumz na Alikiba? Ni dhambi. Yani mashabiki wa DiamondPlantinumz wakipinga yani DiamondPlantinumz kufananishwa na Alikiba, na kama tunavyojua Alikiba alidisiwa na Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kucheza nyimbo ya Kanyaga Kanyaga aliyofanya mtu mzima DiamondPlantinumz. Na tunakuja kumwangalia jamaa mwingine alikomenti chini anayefahamika kwa jina la Classmate, aliandika, kwani hatuwezi kukubaliana kuwa DiamondPlantinumz ndiyo msanii mkubwa hapa Bongo pasipo kumlinganisha na Alikiba hafai. Yani Alikiba hata hafai kulinganishwa na Harmonize, kama sio kutoka mbio yeye angekanyaga kanyagwa tu. Ni mimi nimesema hayo. Na komenti nyingine ilitoka kwa mwanadada na yani anayefahamika kwa jina la Dola the Carolina 9 Zari ana, yani kwamba DiamondPlantinumz tuliona walimuuliza kwa nini wewe na Zari hamuelewani au kwa nini watoto wako mnashindwa kwenda pamoja. Huyu Doli aliandika message kama hii, aliandika Zari ana message style za kitandani za Tandale Tandale mara popoka, yani watu wakimdisi Zari kwamba amemisi style za Tandale, huku DiamondPlantinumz akimsifia mwanadada Hamisa Mobetto akisema Hamisa Mobetto yuko safi.